Dr. Mohamed Hamis, kama ambavyo baadhi ya mashabiki wa Simba hawaamini na yeye aamini, Young Africans amechukua pointi moja Algeria na yuko kileleni, anasikia baridi katika kundi lake. Dr. Mo, Young Africans amefanikiwa wapi leo?
Yanga wamebahatisha kwa sababu hawa Waarabu waliocheza nao sio Waarabu natural, ni Waarabu wa Singida. Ndio maana unaona leo ameweza kupata alama moja. Ukizungumzia maana halisi ya Mwarabu sio huyu ambaye unamuona hapa. Mwarabu ni kama National Ahly, Mwarabu ni kama Wydad, Raja, umeelewa vizuri? Hao ndio Waarabu, lakini Mwarabu huyu ambaye unamuona box la Yanga ameingia mara 4 tu. Shot on target amefanya 3 dakika 90. Huyu sio Mwarabu na mashaka naye. Na huyu ndio kibonde wa kundi. Yaani huyu ndio kibonde wa kundi B. Umeelewa vizuri? Maana yake JS Kabylie usipopata alama 3 kwa JS Kabylie utapata kwa nani? Maana yake ndio kibonde. Mechi yake ya kwanza amepigwa bao 4. Unasikia? Mechi yake ya kwanza amefungwa bao 4 dhidi ya National Ahly. Mechi yake ya pili ameweza kupoteza pia kwa draw, maana yake kupata alama moja, maana yake ndio kibonde wa timu. Kwa hiyo niseme tu, na mimi nilishasema kwamba hili ndio kundi jepesi kuliko kundi lolote lile CAF Champions League group stage mwaka huu.
Wewe nyosha maelezo vizuri bwana. Nyosha maelezo vizuri.
Umezungumza nafasi ambazo walitengeneza JS Kabylie, shoot on target 3, Djigui Diarra kasevu. Ubora wa Diarra ni mkubwa, Dokta, unakubaliana na hili?
Ni mchezaji, ni golikipa wa kawaida, zile save ni save za kawaida kabisa, hawezi kuzungumzia kwamba eti kwamba hii timu ya JS Kabylie wakipewa JKT Tanzania wanapigwa 5 wa JS Kabylie.
Yala golikipa bwana, usifanye makamaka bwana. Huyu jamaa naye mongo mongo. Acha uongo bwana.
Mimi nakwambia hawa JS Kabylie akipewa JKT Tanzania chini ya kocha Ahmed Ally, yule kocha kijana yule, hao wanapigwa 5 Waarabu hao. Hao sio Waarabu, Waarabu koko hao, Waburushi.
Simba anashinda ngapi? Simba anashinda ngapi? Simba unashinda ngapi?
Bao 7.
Zipi?
Hii timu wewe Mwarabu gani hapa? Hata kukimbia hawezi.
Akiona uhakika.
Mgani? Kukimbia tu hawezi.
Wewe ulikuwepo.
Huyu Mwarabu kweli?
Ulikuwepo kwenye mazoezi.
Na wasiwasi hili kundi kapanga engineer.
Wewe ulikuwepo. Kuta kapanga injinia bwana.
Unasema hili kundi kapanga engineer.
Watu sio dokta anacheza draw, anachezesha draw pale.
Hili kundi kapanga engineer, hawezi kupanga mchekea kama hawa.
Ongea kama ulivyoongea
Na yupi majina wengi,
Gani?
Ubora wa Young Africans unakufanya maneno yanakutoka dokta.
wengi.
Yanga timu ya kawaida, sio timu bora.
Sema timu kubwa.
Hiyo timu bora imetoa draw na Mbeya City.
Sema timu kubwa.
Hiyo timu bora imetoa draw na Mbeya City. Ulimi hapa. Bao la mwisho wamedhulumiwa. Penalti yao wamedhulumiwa Mbeya City. Ilikuwa pia penalti.
Sisi tunazungumzia leo, sisi tunazungumzia leo.
Unaweza Yanga timu ya kawaida leo wapi mmecheza nini pale?
Sisi tunazungumzia leo.
Mmecheza nini sasa?
Kwani hujaona?
Mmecheza nini? Huyo Pacome anapiga shot on target ngapi leo?
mpira ulipata umeona safu ya mwisho umeiona hadi hapa.
Shot on target 0. Safu gani babu wewe?
Yule wewe kiboko tunatoka mwenyewe.
Hii timu ya kawaida. Mwenyekiti wenu wa vikoba, mwenyekiti wao wa vikoba wa Yanga ndio kapanga hili grupu.
Ya mwisho umeiona ile. Safu ya mwisho umeiona. Safu ya mwisho umeiona hadi hapa.
Chekea kabisa.
Kwa maana Engineer Hersi.
Ndio kapanga grupu hili.
Wepesi wa grupu hilo ambayo Young Africans yupo, kwa maana grupu B, unaiona Young Africans akifuzu mapema kabisa.
Yaani warau kidogo na kaunafuu yeye.
Sio kaona pusi tuna unafuu.
Yaani ukizungumzia FAR Rabat kibonde, huyo National Ahly ndio mchekea.
Wa mpaka mtu kwa pale sio kibonde.
Huyu JS Kabylie ndio kabisa mchekea kweli kweli. Kidogo Yanga na kaunafuu kidogo na leo katoa draw.
Mtu mpaka yuko kwenye kikundi sio kibonde.
Unaelewa? Kwa hapa na alama 4, maana yake anamtaji na mechi mbili za nyumbani akishinda anafuzu. Unaweza? Lakini sasa hiyo mechi mbili ni Yanga na nani? Ni Yanga na National Ahly, National Ahly atashinda hapa. Ni Yanga na Kibonde.
Unaweka gani?
Sema hivyo hivyo kaka nafahamu.
Unaweka gani? Unaweka gani?
Hata mfunga kibonde wake tu JS Kabylie.
Una gani?
JS Kabylie ndio atapoteza, lakini Yanga hawezi kupoteza. Na National Ahly hawezi kupoteza.
Yanga hawezi kuchukua pointi 3 kwa FAR Rabat Morocco.
Morocco hana uwezo huo.
Baba uje.
Na hivi ndio alidhulumiwa goli ile FAR Rabat alidhulumiwa. Ameenda kwa kunyongwa vile vile.
Wewe.
Yanga hana uwezo kushinda pale FAR Rabat, uwezo huo hana.
Hayo.
Akishinda FAR Rabat ndio achukue milioni.
Dokta, wewe unajua mbinu.
Anakimbiaga huyu.
Dokta, unajua mbinu. Mwalimu Pedro Gonçalves anasifiwa kuwa miongoni mwa walimu ambao hivi sasa anaongoza kuwa na mbinu. Umeziona mbinu ambazo zimemsimamisha Rabat na huyu JS Kabylie?
Mbinu gani? Ameenda na mfumo wa 4-2-3-1, ndio mfumo ambao amekuja na makaratasi. Prince Mpumelelo Dube amesimama kama final finisher kwenye eneo la ushambuliaji kama central striker, mchezaji wa mwisho. Nyuma yake kuna Mudathir Yahya central midfielder pamoja na Duke Abuya wakipea kwenye eneo la midfield. Pacome na Max amewatupa kwenye flanks, kushoto na kulia. Mashambulizi mengi ambayo kwa anapata Yanga Afrika ni kutokea kwa Max na Pacome Pedu, unaelewa? Na ndio alikuwa driver force kwenye mechi ya leo. Of course yes, wakipata Yanga mpira, mtu pekee ambaye anamuona kumpekea mahali ni Pacome Zouzoua, ndio ambaye kidogo anaweza kukimbia mpira, kukokota, kutengeneza nafasi, lakini even though haja create chance hata moja leo, maana yake ni zero chance ame create, lakini shot on target 0 kwa Pacome leo. Prince Mpumelelo Dube shot on target 0. Mudathir Yahya shot on target 0. Maana yake leo Yanga Afrika.
Makaratasi walikuwa mfumo wa 4-2-3-1, maana yake wanazuia wakiwa watano kwenye eneo katikati, viungo watano, nyuma back 4 wanne, mbele back watu wawili, Principal Mario Dube na mmoja wa Pedu Pacome Zouzoua anatanua kwenye eneo la kushoto. Huo ndio mfumo ambao amekuja nao Pedro Concacaf. Ni mfumo wa kawaida ambao hata Dr. Mohamed Hamisi anaweza kuapply.
Huo mfumo wa kawaida umefanya Young Africans achukua pointi moja ugenini, Dokta. Huoni kama kuna ubora ambao umeuonyesha na kwenye hatua za makundi pointi moja ni nzuri sana ukiwa ugenini?
Wewe unachukua pointi moja, mimi nishachukua alama tatu. Wewe pointi moja unachukua pointi moja. Hii amechukua na nani? Kibondo wa kundi.
Uwezo wa matatu umechukulia wapi?
Kibondo wa kundi, Mwarabu wa Mburisho wa Songea yule. Unafahamu ukienda Songea kule kuna Waarabu weupe.
Uwezo wa pointi tatu umechukulia wapi?
Hivi mwanangu wewe Ismail hivi wewe pale ukicheza usionekane Mwarabu wewe.
Usikaponde jamani, wala wewe umepigwa kwanza.
Nikicheza kama Mwarabu.
Hatujui.
Ukivaa jezi zile za JS Kabylie.
Hatujui aliyempiga Simba moja.
Hii timu ya kawaida. Yanga si Yanga ana alama 4.
Dokta, Yanga na pointi ngapi? Ana alama 4.
3 za mchongo.
Simba na ngapi?
Simba la 0. Unasemaje? Unasemaje?
Nauliza tena, Yanga na ngapi?
Ala pointi 4.
Ana pointi 4.
Simba la 0.
Simba pointi ngapi?
0.
Basi usiongee.
Katika hizo pointi 4 alama 3 za mchongo.
Mchongo upi?
Si goli si mliwaji magoli pale Farabati, goli la wazi.
Sisi nini nyosha maelekezo vizuri.
Alafu goli ambalo kuna kufunga Farabati ni goli ambalo limetokana na faulo.
Wewe ulikuwepo. Wewe bwana hapo, wewe bwana, wewe bwana.
Mchezaji wa Farabati alipigwa kiwiko, unaona? Pasi ikaenda kwa nani? Kwa Mdasi wa haya. Mdasi wa haya akachukua mali kaipewa kwa Prince Mohamed Dube. Si mazambi hayo. Sasa unajisifia nini? Unajisifia kwa huo ushindi wa dhuluma. Sasa mmewadhulumu wa kwenda kwao. Mkadhulumiwa nyinyi.
Leo je?
Leo hamjadhulumu, si mko ugenini.
Mpira leo.
Aidha amekutana Kibonde JS Kabylie. Yaani huyu Kibonde JS Kabylie hata akicheza na Singida Black Stars anapigwa bao 3. Una timu hapo? Mwarabu huyu hamna mechi. Mwarabu amekuja mfumo wa 4-3-3, mfumo wa kushambulia kila wakati, lakini most of time wanacheza back pass. Hata mwalimu wao wa JS Kabylie ni mwalimu ambaye sio mbobevu, ni mwalimu wa kawaida, kwa sababu upo nyumbani, shot on target 3 dakika 90, muda mwingi back pass. Why? Maana yake JS Kabylie wamekubali tu kwamba leo tukutana na Yanga tuachie point basi.
Basi ndio shukrani sana.
Kila heri.
Kuna Dr. Mohamed Hamis, kama ambavyo baadhi ya mashabiki wa Simba hawaamini na yeye aamini Young Africans amechukua pointi moja Algeria na yuko kileleni, anasikia baridi katika kundi lake.
Asogea.
Dr. Mo, Young Africans amefanikiwa wapi leo?
Yanga wamebahatisha kwa sababu hawa Waarabu waliocheza nao sio Waarabu natural, ni Waarabu wa Singida. Ndio maana unaona leo ameweza kupata alama moja. Ukizungumzia maana halisi ya Mwarabu sio huyu ambaye unamuona hapa. Mwarabu ni kama National Ahly, Mwarabu ni kama Wydad, Raja, umeelewa vizuri? Hao ndio Waarabu, lakini Mwarabu huyu ambaye unamuona box la Yanga ameingia mara 4 tu. Shot on target amefanya 3 dakika 90. Huyu sio Mwarabu na mashaka naye. Na huyu ndio kibonde wa kundi. Yaani huyu ndio kibonde wa kundi B. Umeelewa vizuri? Maana JS Kabylie usipopata alama 3 kwa JS Kabylie utapata kwa nani? Maana yake ndio kibonde. Mechi yake ya kwanza amepigwa bao 4. Unasikia? Mechi yake ya kwanza amefungwa bao 4 dhidi ya National Ahly. Mechi yake ya pili ameweza kupoteza pia kwa draw, maana yake kupata alama moja, maana yake ndio kibonde wa timu. Kwa hiyo niseme tu, na mimi nilishasema kwamba hili ndio kundi jepesi kuliko kundi lolote lile CAF Champions League group stage mwaka huu.
Wewe nyosha maelezo vizuri bwana. Nyosha maelezo vizuri.
Umezungumza nafasi ambazo walitengeneza JS Kabylie, shoot on target 3, Djigui Diarra kasave. Ubora wa Diarra ni mkubwa Dokta, unakubaliana na hili?
Ni mcheza, ni golikipa wa kawaida, zile save ni save za kawaida kabisa, hawezi kuzungumzia kwamba eti kwamba hii timu ya JS Kabylie wakipewa JKT Tanzania wanapigwa 5 wa JS Kabylie.
Yala golikipa bwana, usifanye na kamara bwana. Huyu jamaa naye mongo mongo. Acha uongo bwana.
Mimi nakwambia hawa JS Kabylie akipewa JKT Tanzania chini ya kocha Ahmed Ally, yule kocha kijana yule, hao wanapigwa 5 Waarabu hao. Hao sio Waarabu, Waarabu koko hao, Waburushi.
Simba anashinda ngapi? Simba anashinda ngapi? Simba unashinda ngapi?
Bao 7.
Zipi?
Hii timu wewe Mwarabu gani hapa? Hata kukimbia hawezi.
Akiona uhakika.
Nyumbani kukimbia tu hawezi.
Wewe ulikuwepo.
Huyu Mwarabu kweli?
Ulikuwepo kwa mazoezi.
Na wasiwasi ili kundi kapanga injinia.
Wewe ulikuwepo. Hakuna kapanga injinia bwana.
Unasema ili kundi kapanga injinia.
Wapi sasa alikuwa dokta anacheza draw, anachezesha draw pa.
Ili kundi kapanga injinia, hawezi kupanga mchekea mchekea kama hawa.
Ongea kama ulivyoongea.
Na yupi majina wengi,
Shindani.
Ubora wa Young Africans unakufanya maneno yanakutoka dokta.
wengi.
Yanga timu ya kawaida, sio timu bora.
Sema timu kubwa.
Hiyo timu bora imetoa draw na Mbeya City.
Sema timu kubwa.
Hiyo timu bora imetoa draw na Mbeya City. Ulimi hapa. Bora mwisho wamedhulumiwa. Penalti yao wamedhulumiwa Mbeya City.
Ilikuwa pia penalti.
Sisi tunazungumzia leo.
Unaona?
Sisi tunazungumzia leo.
Yanga timu ya kawaida leo wapi mmecheza nini pale?
Sisi tunazungumzia leo.
Mmecheza nini sasa?
Kwani hujaona?
Mmecheza nini? Yule Pacome anapiga shot on target ngapi leo?
Mpira ulipata umeona safu ya mwisho umeiona hadi hapa.
Shot on target 0. Safu gani babu wewe?
Yule wewe kiboko tuna anatoka mwenyewe.
Hii timu ya kawaida. Mwenyekiti wenu wa vikoba, mwenyekiti wao wa vikoba wa Yanga ndio kapanga hili grupu.
Ya mwisho umeiona ile. Safu ya mwisho umeiona. Safu ya mwisho umeiona
Chekea kabisa.
Kwa maana Engineer Hersi.
hadi hapa.
Ndio kapanga grupu hili.
Wepesi wa grupu hilo ambayo Young Africans yupo, kwa maana grupu B, unaiona Young Africans akifuzu mapema kabisa.
Yaani warau kidogo anakaa unafuu yeye.
Sio kwa unafuu, sema tuna unafuu.
Yaani ukizungumzia FAR Rabat Kibonde, huyo National Ahly ndio mchekea.
Wa mpaka mtu kwa pale sio kibonde.
Huyu JS Kabylie ndio kabisa mchekea kweli kweli. Kidogo Yanga anakaa unafuu kidogo na leo katoa draw.
Mtu mpaka yuko kwenye makundi sio kibonde.
Unaelewa? Kwa hapa na alama 4, maana yake anamtaji na mechi mbili za nyumbani akishinda anafuzu. Unaelewa? Lakini sasa hiyo mechi mbili ni Yanga na nani? Ni Yanga na National Ahly, National Ahly atashinda hapa. Ni Yanga na Kibonde.
Una gani?
Sema hivyo hivyo kaka nafahamu.
Unaweka gani? Unaweka gani?
Hata mfunga Kibonde wake tu JS Kabylie.
Una waki gani?
JS Kabylie ndio atapoteza, lakini Yanga hawezi kupoteza. Nani National Ahly hawezi kupoteza.
Yanga hawezi kuchukua pointi 3 kwa FAR Rabat Morocco.
Morocco hana uwezo huo.
Baba uje
Na hivi ndio alizulumiwa goli hiyo FAR Rabat alizulumiwa. Anaenda kwa kunyongwa vile vile.
wewe.
Yanga hana uwezo kushinda pale FAR Rabat, uwezo huo hana.
Hayo.
Akishinda FAR Rabat ndio achukue milioni.
Dokta, wewe unajua mbinu.
Anakimbiaga huyu.
Dokta, unajua mbinu. Mwalimu Pedro Gonçalves anasifiwa kuwa miongoni mwa walimu ambao hivi sasa anaongoza kuwa na mbinu. Umeziona mbinu ambazo zimemsimamisha Rabat na huyu JS Kabylie?
Mbinu gani? Ameenda na mfumo wa 4-2-3-1, ndio mfumo ambao amekuja na makaratasi. Prince Mpumelelo Dube amesimama kama final finisher kwenye eneo la ushambuliaji kama central striker, mchezaji wa mwisho. Nyuma yake kuna Mudathir Yahya central midfielder pamoja na Duke Abuya wakipea kwenye eneo la midfield. Pacome na Max amewatupa kwenye flanks, kushoto na kulia. Mashambulizi mengi ambayo kwa anapata Yanga Afrika ni kutokea kwa Max na Pacome Pedu, unaelewa? Na ndio alikuwa driver force kwenye mechi ya leo. Of course yes, wakipata Yanga mpira, mtu pekee ambaye anamuona kumpekea mahali ni Pacome Zouzoua, ndio ambaye kidogo anaweza kukimbia mpira, kukokota, kutengeneza nafasi, lakini even though hajatengeneza, haja create chance hata moja leo. Maana yake ni zero chance ame create, lakini shot on target 0 kwa Pacome leo. Prince Mpumelelo Dube shot on target 0. Mudathir Yahya shot on target 0. Maana yake leo Yanga Afrika kwa makaratasi walikuwa mfumo wa 4-2-3-1, maana yake wanazuia wakiwa watano kwenye eneo katikati, viungo watano, nyuma back 4 wanne, mbele back watu wawili. Prince Mpumelelo Dube na mmoja Pedu Pacome Zouzoua atanua kwenye eneo la kushoto. Huo ndio mfumo ambao amekuja nao Pedro Goncalves. Ni mfumo wa kawaida ambao hata Dr. Mohamed Hamisi anaweza kuwa prime.
Huo mfumo wa kawaida umefanya Young Africans achukua pointi 1 ugenini, Dokta. Huoni kama kuna ubora ambao umeuonyesha na kwenye hatua za makundi pointi 1 ni nzuri sana ukiwa ugenini?
Wewe unachukua pointi moja, mimi nishachukua alama tatu. Wewe pointi moja unachukua pointi moja. Hii amechukua na nani? Kibondo wa kundi.
Uwezo wa matatu umechukulia wapi?
Kibondo wa kundi, Mwarabu wa Mburisho wa Songea yule. Unafahamu ukienda Songea kule kuna Warabu weupe.
Uwezo wa bonde umechukulia wapi?
Hivi mwanangu wewe Ismail hivi wewe pale ukicheza usionekane Mwarabu
Usikabonde jamani wala wewe umepigwa kwanza.
Nikicheza kwa Mwarabu.
Hatujui.
wewe. Ukivaa jezi zile za JS Kabylie.
Hatujui alimpiga Simba sio
Hii timu ya kawaida.
Yanga na pointi ngapi?
Yanga ana alama 4, 3 za mchongo.
Ana alama 4. Simba na ngapi?
Simba na 0. Unasemaje? Unasemaje?
Nauliza tena, Yanga na ngapi?
Ala pointi 4.
Ana pointi 4.
Simba na 0, 0.
Simba pointi ngapi? Basi usiongee.
Katika hizo pointi 4 alama 3 za mchongo.
Mchongo upi?
Si mliwanyima goli pale FAR Rabat, goli la wazi.
Sisi nini na maelekezo vizuri.
Alafu goli ambalo kuna kufunga FAR Rabat ni goli ambalo limetokana na faulo.
Wewe ulikuwepo. Wewe bwana hapo, wewe bwana, wewe bwana.
Mchezaji wa FAR Rabat alipigwa kiwiko, unaona? Pasi ikaenda kwa nani? Kwa Mdasi wa haya. Mdasi wa haya akachukua mali kaipewa kwa Prince Mpumelelo Dube. Si mazambi hayo. Sasa unajisifia nini? Unajisifia kwa huo ushindi wa dhuluma. Sasa mmewadhulumu wa kwenda kwao. Mkadhulumiwa nyinyi.
Leo je?
Leo hamjadhulumu, si mko ugenini.
Mpira leo.
Aje amekutana Kibonde JS Kabylie. Yaani huyu Kibonde JS Kabylie hata akicheza na Singida Black Stars anapigwa bao 3. Una timu hapo? Mwarabu huyu hamna mechi. Mwarabu amekuja mfumo wa 4-3-3, mfumo wa kushambulia kila wakati, lakini most of time wanacheza back pass. Hata mwalimu wao wa JS Kabylie ni mwalimu ambaye sio mbobevu, ni mwalimu wa kawaida, kwa sababu upo nyumbani, shot on target 3 dakika 90, muda mwingi back pass. Why? Maana yake JS Kabylie wamekubali tu kwamba leo tukutana na Yanga tuachie point basi.
Basi Dokta, shukrani sana.
Kila heri.